Kenya, tume ya uchaguzi ya Kenya na Wakenya wana lolote la kujifunza kutoka kwetu ambalo lita add value katika election process yao. That's a fact and that's the reality. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wenzetu wako advance katika kila sekta na sisi tumekataa either knowingly or unknowingly kubenchmark wenzetu wanaendelea vipi, either kwa ajili ya kisiasa tu au kwa kiburi ambacho kinatuumiza sisi wa Tanzania kwa ujumla katika maendeleo ya kila Mtanzania wa kawaida yule wa chini kabisa. Sasa hii inathibitisha vipi? Kwa wale waliofuatilia hotuba nani mahojiano ya mzee Msuya ambaye namheshimu sana, amefanya kazi na wazee, wamesoma na wazee wangu, kuonyesha kwamba mahojiano ya ITV aliyoyafanya Msuya, Cleopa David Msuya, yanathibitisha ni kiasi gani wale waasisi waliotumikia serikali ya Tanganyika, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, they are out of touch na reality ya maisha ya Mtanzania wa kawaida, kwa sababu yeye mwenyewe Msuya, mkifuatilia hiyo interview aliyoifanya juzi, sijui kwamba haelewi huku chini kuna vitu gani vinafanyika, kwa sababu yeye ni beneficiary wa system. Mzee Msuya ukienda ukimuuliza, nitakuja nitaunganisha na hii ya election Kenya na swali lako Jimmy, haelewi hata kilo moja ya sukari na nyama sasa hivi ukienda ukimuuliza hilo swali. Sasa ni kitu gani ambacho tunajifunza sisi kutoka kwa Kenya? Nafikiri rais mstaafu yupo pale, yuko mbele, JK. Itakuwa ni aibu na fedhea sana kwa Watanzania kwanza na Wakenya wakija kusikia uchaguzi wa Tanzania wa 2025 hautakuwa sawa na huu wa Kenya wa leo wa 2022. Kwa nini? Mapendekezo ambayo anaweza akayapeleka rais mstaafu kwa chama chake cha CCM kuadapt yale yanayoendelea au yaliyofanyika Kenya, na hiki chama cha CCM kisipojifunza au kuadapt haya yaliyofanyika Kenya, ni sawasawa amemtukana rais yule wa atakayeshinda uchaguzi CCM isipofanya hivyo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ningekuwa kama rais mstaafu JK nisingeenda kusimamia ule uchaguzi. Nitatoa mfano. Katika kijiji au katika neighborhood kukiwa na baba mwenye nyumba hakemei maovu ya watoto wake mtaani pale, wanapiga watu, watoto zake, wanawaibia labda mikufu ya dhahabu, saa, wakina mama wanafanya vitendo vingi sana vya kiovu. Huyu baba mwenye nyumba anakwenda kwenye nyumba ya jirani kwenda eti kusuluhisha ugomvi kati ya mama na mke wake, nami baba na mama wa nyumba ya jirani, wakati huyu baba katika hiki kijiji inajulikana na kijiji kizima kwamba watoto wake katika familia yake they are in disarray. Ndo mfano sasa, nyumba ya huyu baba ni Tanzania, watoto wanaofanya madude yote huko ni mapolisi, tume ya uchaguzi Na watu wote wanaoshiriki katika election process. Sasa wewe baba unatoka katika nyumba yako, katika hicho mtaa wako huo au katika kijiji, unaenda kusuluhisha ugomvi wa nyumba ya jirani au kusimamia shughuli fulani ambayo matokeo mabaya yasitokee pale katika ile kaya au ile nyumba. Mimi baba nisingeenda. Mimi ndo msimamo wangu toka majuzi nikiongea kwenye Clubhouse, kwa sababu sisi 2020, 2015, 2010, 2005 is labda 2005 kidogo. It's just a chaos, man. 1995. It's a chaos Tanzania pa. Sasa tusi sugarcoat, na sisi ni wazuri sana kwa sababu ya mila zetu na desturi zetu. Sisi wa Tanzania sio wa kweli, hatuna ethics. Ndo Panya amezungumzia Jecha kufuta tu kuamua kufuta tu uchaguzi Zanzibar. Kwa nini sio wa kweli na kwa nini hatuna ethics? Sababu ni moja tu Jimmy, na wote mnaosikiliza hapa. Serikali iliyokuweko madarakani kuanzia wakati wa TANU mpaka leo hii imeshindwa kutengeneza ajira Tanzania. Imeshindwa aidha kwa kujua au kutokujua. Nitakupeni mfano mzuri sana ambao unawahusu baadhi ya watu, sitawataja majina. Magufuli aliwatoa kwenye cabinet member. These two guys, they were very popular. Walishindwa kwenda kutafuta au kupata kazi katika private sector. Wamerudi tena kwenye serikali ya Mama Samia. They are very young guys. Hiyo inamaanisha nini? Ni kwamba kazi ni zile zile. Kazi sijui 500,000 zinagombaniwa na Watanzania milioni 60. Hapa Marekani watu wanaoingia kwenye cabinet members, kwenye cabinet ya either ya Biden au ya Trump au ya rais yoyote, huwa wanakuja kwa term moja tu. Wakitoka pale wanapewa kazi na either 500, Fortune 500 za hapa Marekani, hizi kampuni kubwa, either kuwa CEOs au kwenda kwenye mashule kuwa maprovost katika ma big universities, ndo huko wanaenda kutengeneza hela. Kazi za serikalini katika nchi zilizoendelea wanatengeneza tu resume ili waweze kuajiriwa na haya makampuni makubwa ya katika sekta binafsi. Sasa matatizo ya uchaguzi Tanzania yako deep rooted na unemployment. Tusidanganyane, ni unemployment tu, kwa sababu employment iko katika serikali kwenye hivi vikazi sijui vya uwaziri, sijui ujaji, sijui nini. Wenzetu Kenya ni tofauti nao kidogo, ndio kwa maana unaona kuna ethics wa kweli na wawazi. Ndugu zangu wa Tanzania, Kenya hawana kitu chochote cha kujifunza kutoka kwetu katika election process. Sisi ndio tunatakiwa tujifunze kule, lakini kabla ya hayo lazima tuangalie ethics zetu, na ethics zinaanzia nyumbani. Nilizungumza wakati wa Magufuli mimi, I'm on the record.
Dr. Patrick, Kenya wana kaukabila kidogo. Kenya wanapiga kura ethnic ile kufata tabaka.
Mimi nazungumzia transparency.
Una Tanzania sisi hatupigi kura kwa ukabila. Kenya wana cha kujifunza kwetu. Unasemaje hata hilo ulioni?
Ngoja nimalizie sasa, nimalizie. Ukabila is a very small element ambayo wanayo kule. Ngoja nimalizie. Sisi tuna matatizo makubwa mno.
Dr. Patrick, kama mtu anasema kwamba Kisumu kule Kisumu watu wa kanda kule ziwa Victoria watampigia kura Odinga. Watu wa Kalenjini kwa sababu ni Wakalenjini watampigia kura Ruto. Hawa Martha Karua sijui ni Mkikuyu, tunategemea kuna baadhi ya Kikuyu watabadilika, watampigia kura Odinga. Unasema hakuna kadi ya ukabila hapo Tanzania? Mimi siwezi kusema namchagua Mama Samia Mzanzibari mwenzangu, naweza nikasema namchagua kwa sababu ni CCM mwenzangu, naweza namchagua nimependa sera zake. Siwezi kusema namchagua Magufuli kwa sababu ni Msukuma au namchagua Mbowe kwa sababu ni Mchaga mwenzangu, anatoka Rombo kama mangu. Hawana cha kujifunza kweli Dr. Patrick? Kuna vitu tuna Tanzania lazima Kenya wanaweza wakajifunza kwetu. Dr. Patrick.
Ngoja nimalizie hapa, simu yangu inaweza ikanani chaja na chaja inaleta matatizo. Sasa ni hivi, ukabila upo, ukabila upo Kenya, lakini ukabila haupo katika transparency ya kuhesabu kura, Jimmy. Kukubali kushindwa kama Panya alivyosema pale, watu wanaingia na kutoka. Sasa ni kitu kimoja. Kwa nini serikali yetu Tanzania haikubali ya CCM haikubali kushindwa? Ni ajira, ndugu zangu, ajira. Mimi naweza nikawa na conclude either my conclusions inaweza findings zangu zinaweza zikawa sio sahihi, lakini zinaegemea huko. Mtu ukishindwa, unapigwa kwenye ubunge na ulikuwa waziri, unaenda unaajiriwa na kampuni na Vodacom, unakuwa CEO. Hivi unielewi? Hivi nyinyi hamnielewi? Lakini haiwezekani kwa watu ambao ni wanasiasa Tanzania, ambao ni ma cabinet members, kwa sababu wana miss a lot of ingredients, ndio kwa maana wanang'ang'ania tu. Sasa wenzetu huku walikoendelea, nachukulia mfano na Wakenya ni tofauti. Ndio kwa maana ukishindwa unatoka unapisha mwingine. Kama Odinga akipigwa, utaona tu life itaendelea vizuri tu. Lakini sisi tunafikiri kwamba CCM ikipigwa au wakishindwa, ile Tanzania itageuka. Ndio wanavyofikiria hawa viongozi wetu hao. Ni ukimsikiliza Msuya jana, ndo ngoja nimalizie point ya
Dr. Mimi sitaki kubishana hata na hoja yako, lakini mimi nilikuwa napata tu changamoto kwenye kukuelewa moja, ukisema kwamba tunaona mara kadhaa kina Mbowe wanapigwa, lakini bado maisha yanaendelea, hawajawahi kufa njaa mtaani. Pointi yangu naosema ni kwamba tumeona hata Zambia mpinzani alishinda. Sasa sidhani kwamba kigezo kwamba CCM wanaogopa wakishindwa kwamba sasa wanaogopa huko mtaani watakosa kazi, kwa sababu hata wana CCM wenyewe inawezekana mwana CCM huyu akashindwa, lakini akaja mwana CCM mwingine. Hata ndani ya CCM pia kuna uchaguzi. Sidhani kama hoja kwamba labda ni kukosa kwamba wanakosa kazi. Nafikiri labda kuna hoja hapa ya kusema, ulisema ya kwanza, labda tuone umuhimu kwamba hii mifumo yetu iwe mizuri zaidi. Sidhani kwamba CCM swala tu kwamba hapa kwa sababu wanaogopa kukosa kazi. Dokta.
Abiudi, eti nakuita Abiudi, Jimmy. Jimmy, sikiliza, ni hivi, huu ni ukweli, ni ukweli kabisa. Kwa mfano tuchukulie mfano sasa hivi, CCM ishindwe uchaguzi, jinsi tu, kama na katiba haijabadilika, rais anateua kuanzia sijui mkuu wa wilaya sijui manini, takataka zote hizo. Unafikiri kama Mrema au sijui Zitto aje kuwa rais, ataacha hata kuja kuchagua madadi wake sijui marasi wake sijui manani wake sijui manani, eh? Kwa hiyo sasa hawa madadi marasi sijui manani wote watahakikisha CCM iendelee kukaa madarakani ili waweze kuendelea kuwa na hivyo vinafasi vya utumishi wa serikalini. That's obvious, Jimmy. Kwa hiyo sasa tutoke huko, tujikite zaidi. Mimi nataka nione serikali ya CCM Inazungumzia kuempower private sector, kutengeneza kazi nyingi ambazo zinalipa zaidi kushinda utumishi wa serikalini. Mimi ndo nataka nione hivyo, kunatengenezwa ajira za maana, mamilioni ya Watanzania wanaingia kule, wanaenda kutengeneza hela zaidi kushinda wanasiasa. Hivi vitu vingine vitakuja kujitengeneza vyenyewe hivi, kama vya Kenya mnavyoona sasa hivi. Less headache, unaenda kufanya kazi katika private sector, you make more money, you have a lot of freedom na familia yako, and then you generating worthy kihalali kabisa, sio kupewa pewa, kuongwaongwa rushwa. Sasa namalizia Jimmy, sitaki kuongea sana. Ni hivi, baba mwenye nyumba ambaye nilianza mwanzo ameona katika ile nyumba ya jirani aliyokwenda kumpatanisha baba na mama, jinsi walivyokuwa wasafi ndani ya nyumba, alivyoingia tu mlangoni, alivyoenda kukaa nao na kuongea, akakuta kwamba hawana matatizo, wana matatizo madogo madogo tu, lakini kwake huku watoto ni vibaka, wanabaka kila mtu, wanabaka wakina mama, wanaichukua pochi. Walinzi nao wale unaowafikiria walinzi sasa ni mfano kama ni mapolisi, nao wanabaka watu, wanawapiga. Katika uchaguzikenya tukuona hiyo, wanapigwa mabomu wakina Odinga, sijui wakina nani hawa, wakwenda kwenye kampeni zao zinasimamishwa. Sasa baba akirudi nyumbani kwake huku sijui aanzie wapi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kajimi, nilikuwa naomba nimuulize Dr.
Nafikiri nafasi yangu siwai.
Patrick.
Wewe
Ndio Richard,
Okay, sawa.
nichangie kidogo bwana, na mimi
Kaka Richard nitakupa nafasi.
utafuatia tu.
Kaka Siwe tafadhali nitakupa nafasi. Baba anayesemwa hapa ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Umeongea vizuri sana daktari. Moja ni kwamba unasema Panyala alitukumbusha asema hakuona Twitter kule ikifungwa, Facebook ikichezewa chezewa. Kaka Mboya karibu.
Mboya tena.
Mboya ndio alikuwa anafuata na kina nini kina nini.
Asante brother Jimmy, mimi nataka kuuliza swali fikiri, niulize swali fikirishi tu, sawa? Simple facts ni kwamba karibu kwenye ile ngome ya bwana Mudavadi, Ruto kashinda. Tukiangalia 2017 Raila ndo alikuwa anaongoza kwenye ngome ya Mudavadi. Kwenye ngome ya Uhuru Ruto kashinda. Kwenye ngome ya Karua Ruto naye kashinda. Kwenye ngome ya mtoto wa Rais Moi Gideon Ruto naye kashinda.
Kwa hiyo ina maana kwa lugha nyingine unataka kuniambia ni kwamba Wakikuyu wamemchagua wengi Ruto, si ndivyo?
Na Wakikuyu wamemchagua wengi Ruto na kiongozi wa Jubilee, kiongozi wa kampeni anaitwa nani yule Kakanini nadhani ameangushwa kwenye kiti cha ubunge pia amechukua nani wa Ruto.
Wa Azimio, si ndivyo? Azimio. Upande wa Azimio.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi ni kama kuna ushindani wa hizi media houses Citizen na NTV kupublish matukio ambayo sijui nikutumie link kabisa ya zile forms wao.
Nimeweka samani Mboya unaenda, mimi niliweka hapa ni NTV ambao ni National Television.
Sasa kuna link ya IEBC ambayo sasa unatakiwa udownload kwanza form ndo uanze ku recalculate.
Ambazo sasa waandishi wa habari kwa maana ya vyombo vya habari vya Kenya vyenyewe ndio vinatoa majibu huko. Sasa the more wanavyo upload na wao wanakuwa wana update, lakini mwenyekiti wa tume amesema kwamba anaona waandishi wa habari ama vyombo vya habari viko slow kidogo, na amewaomba wasubiri yeye ndo atoe majibu rasmi, kwa maana bwana hivyo. Kwa hiyo ni kusubiri majibu ya IEBC yenyewe.
Lakini what is democracy? Mbona imekuwa kubwa sasa, yaani inazidi hata ukubwa wenyewe. Yaani mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Bwana Zecha anawaambia vyombo vya habari TBC, mnachelewa ninyi ITV, toeni matokeo haraka wananchi waone. Mboya, hiyo demokrasia ni kubwa sana au?
Ni kubwa kwa sababu matokeo yote yanakuwa posted kwenye website kwanza, kila mtu anayaona, kila mtu anayaona, na natuma link kwenye chat room. Kwa hiyo waandishi wa habari sasa ndo wanachukua kule wanatuwekea kwenye TV.
Hebu nimekupa moderator, hebu weke link kwenye nanili kule kwenye wapi hapa kwenye ili tuone watu wote kwenye nanili. Kwenye nini sasa nasema hapa juu hapa ili kila mtu aweze kuona.
Ndio naiweka hapa.
Okay, Kamboya, malizia mchango wako nimsikize Lutalaka anasemaje na Mgaga Gikoko.
Mimi nipo hapa kwa sababu tumekuwa tukifanya series ya kuanalyze uchaguzi wa Kenya tangu kampeni zilivyoanza, na prediction yangu mimi binafsi nilikuwa naona Ruto atashinda, na kwa sababu nimekuwa niko huku Kenya kwa kipindi cha mwaka na nusu, mambo ya ground ni tofauti na vile media houses zilikuwa zinajaribu kumweka Raila front zaidi. Kwa hiyo kwa watu naowafahamu mimi, kwa saiko yangu mimi, tunategemea Bwana Ruto ataibuka mshindi.
Kasa, nimeona kuna mtu anasema huyu anaitwa Floriana anasema, Florine anasema ameingia kwenye huo mtandao unaosema wa IEBC kwamba anaona Odinga anaongoza 51% dhidi ya 59% za Ruto. Sasa ndugu yangu ukijumlisha basi zinakuja kama 110% kaka Flo. Zinakuwaje? Hebu andika vizuri basi tuelewe. Na nani kaka nani?
Nimeweka link hapo, nimeweka link hapo hiyo ya IEBC, lakini tuna rafiki yetu ambaye anaitwa Bwana, yeye anaitwa Bwana Dennis. Yeye ni msemaji wa Ruto kwenye WhatsApp group tu akawa anatuambia kuwa kwenye tallying station yao, kwa maana ya sehemu wanayohesabu kura ya Kenya Kwanza, wao inaonekana wanaongoza kwa asilimia 57.
Nipo kwenye
Kwa hiyo tusubiri, na walikuwa wanataka kuitisha press conference, lakini watu wa Azimio walitaka pia kuitisha press conference, kwa hiyo wakasitisha ili kusubiri watu wa Azimio watasema nini, then wao ndio wangeenda hewani. Kwa hiyo haya yote bado hayajatokea.
Kwa ina maana walitaka kutoa place ku confirm kwamba matokeo wanayo wanaongoza, si ndivyo?
No, inasemekana watu wa Azimio walikuwa wanataka kuitisha press mapema kuandaa maandamano ya kumpinga Chebukati jinsi mambo yanavyoenda. Kwa hiyo sasa hawajafanya hivyo, na hizi ni hisia za watu ama ni umbea wa watu wa kusema labda pengine walikuwa wanataka kufanya hivyo, kuitisha maandamano. Kwa hiyo press conference ikifanyika ya Azimio, then Kenya Kwanza watafuata, wote tutawasikiliza.
Kaka Panyali, umesikia hayo? Bosi wa mtoto wangu ananisumbua. Twende kwenye tulie kwanza pale.
Panyari umesikia? Kaka Panyari umesikia kwamba bosi wa tume ya uchaguzi anawaambia vyombo vya habari wanachelewa sana kutoa matokeo. Anataka ikiwezekana kama wanashindwa kuwa wako fast sana, basi afanye yeye hiyo jukumu. Mimi nishangaa hiyo demokrasia hiyo, naona kama ni kubwa. Nakumbuka sisi jamaa, tuongee kwa ubaya na wala tupo kwenye chama, lakini nakumbuka kipindi fulani Tanzania hapa tume ya uchaguzi, na silaumu serikali, lakini tume ya uchaguzi walisema kwamba eti matokeo yote yanotokea kwenye zile posting center, unasemaje zile vituo vya kupigia kura, vituo vya kupigia kura hawaruhusiwi kuonesha matokeo mpaka matokeo ya urais yapelekwe makao makuu ya tume nadhani. Sasa anyway, sasa Panya, naomba comment yako afu nije kwa Mgaga Kikoko.
Hicho wanachofanya kwenye hizo tallying centers ni kitu cha kawaida kabisa. Kinafanyika dunia nzima. Aidha kuna kuwa wanafanya exit poll au wanakuwa na alternative tallying poll, lakini wanachokisema watu wengine ni sio official results. Official results ni zile ambazo zinatangazwa na tume. Lakini ukifuatilia tu very simple principles of freedom of expression, kwa nini watu wazuie kufanya hiyo kazi? After all, majibu yanapatikana, watu wanapost. Why? Yani mimi sielewi, si demokrasia. Lakini hata Kenya hivyo wanavyotoka Citizen na wapi wapi wapi, labda kama chukue directly IEBC, lakini kuna wengine wana alternative tallying centers na wao wana tally zao za pembeni, na yote hii kwenye mambo ya checks and balances, kuangalia hata kama mmekosea hamwezi mkakosea 10 to 1 or something like that. Lakini kawaida watu ambao demokrasia hawaamini kwenye demokrasia wanatafuta kila opportunity ya kuminya na kufinya demokrasia, na hicho ndio kinachotokea sana katika nchi, sio Tanzania, tuna sehemu nyingine. Ndio maana wanataka wanachokisema wao ndio kiwe final. Na by the way, wanachokisema wao kwa sheria kwetu sisi, wakishasema fulani ni mshindi, huwezi kuchallenge hiyo anywhere. Ndio hivyo. Lakini tallying hiyo inatokea all over the Marekani, Ufaransa, all over the place inatokea. That's not really, mimi sioni kwa nini iwe issue kubwa sana kwenye nchi fulani fulani.
Oh, okay. Kaka Mbowe bwana, hebu muda wote ukijisikia kuongea ongea, maana umetupa information za ndani kweli.
Jimmy.
Kuniambia kwamba mtaani Kenya Ruto ni maarufu sana, umenishtua. Wakati Tanzania sisi tulikuwa tunajua Odinga anakwenda kumchukua, anakwenda kuchukua nchi yake mapema. Kaka Mbowe.
Sasa the way jinsi Ruto alivyokuwa anafanya campaign ni tofauti alivyokuwa anafanya baba, kwa maana Ruto alikuwa anahudhuria karibu mikutano mitano mpaka saba kwa siku, na Raila mikutano miwili mitatu, mmoja mara nyingine, kwa sababu mzee yeye hasimami muda mrefu. Sasa mimi nasema haya kwa sababu mimi jamani, nasema kabisa natamani Ruto ashinde na wala sio Raila. Maana nimeona huko kwenye chat room huku wananiuliza maswali. Kwa Jimmy naishia hapo, lakini kuna kitu bwana mwenyekiti wa tume amekiongelea wakati akiaddress waandishi wa habari. Alikuwa akisema kwamba ni kweli waandishi wa habari wanachelewa kupost matokeo, na yeye amesema ana siku karibu 7 ama 10 kwa mujibu wa sheria kumtangaza mshindi. Sasa hii imenifikirisha kidogo, pengine anaweza kaamua kweli kujiridhisha kwa hizo siku zote, ama leo jioni tukapata kujua hatma ya nani ameshinda. Ni jambo tu limenifikirisha, ukizingatia kuna vituo ambavyo jana walishindwa kupiga kura kutokana na vurugu, na vituo vingine mipakani kidogo walitishiwa na makundi ya Kisomali kwa wakashindwa kupiga kura, wanapiga leo, na jinsi upigaji unavyopigwa leo ni unatumika mkono kidole kingine, kwa maana mkono wa kushoto kidole cha mwisho ndo kitawekwa ink na sio mkono mwingine. Ni hayo tu bwana Jimmy.
So far kaka Mbowe, wewe upo Kenya, kuna Kuna chama chochote kimeonyesha kwamba labda kuna goli la mkono hapa linatazamiwa au hamna?
Hapana, hakuna taarifa rasmi mpaka sasa, lakini kwa story, maana zote ni hizi ni story, tunaongea hapa tunaongea pale, inawezekana hili jambo likafikishwa mahakamani. Sijui kama Raila atakubali kushindwa, sijui kama Ruto atakubali kushindwa, ni ngumu sana.
Na je, kuna uwezekano kwa mmojawapo kufikisha 50% kwa jinsi unavyoona hiyo tally inavyokwenda? Yaani kuna mtu anafikia 50% au kuna uwezekano wakashinda, lakini mmoja akapata 49%, mwingine 48%, 47. Mboya.
Inawezekana kwa sababu ni karibu kura karibu kama milioni 4 kama bado kama sikosei. Kwa hiyo inawezekana akafikisha hizo 50%.
Okay, nakushukuru sana. Na kaka Jaledi kubwa, panda na wewe juu tupe mchango wako. Lakini sasa usiniambie mimi nisilae kwa mtu yeyote wakati wewe hujapanda kutoa mchango wako. Mimi nampa nafasi mtu aliyepo on stage. Okay, kaka Mgagi Koko, Tanzania tunajifunza nini Kenya? Kenya wanajifunza nini kwetu, na vipi uchaguzikenya rafiki yangu? Alafu tutakuja kwa kaka Macho Richard Paulo na Malima. Kaka Mgagi Koko. Kaka Mgagi Koko. Mgagi Koko. Okay, kaka Paulo Mwarabu.
Asante. Nasikika vizuri? Jimmy, kaka Jimmy, nasikika vizuri?
Ndio.
Okay. Nilikuwa nataka nimwambie hapa kaka Mboya. Kaka Mboya, kwanza nimekutext hapo inbox hapo. Please check my text. Nilikuwa naangalia hapo kwanza nani, kaka Jimmy, nataka yani au tufahamu Dennis Itumbi ni strategist mwenye yani is a very intelligent person. Dennis Itumbi alimsaidia Kibaki kushinda uchaguzi. Dennis Itumbi amemsaidia Uhuru Kenyatta kushinda uchaguzi mara mbili. Na Dennis Itumbi sasa hivi yuko kambi ya William Samoei Ruto. Leo alikuwa I think it was not like a press conference, sijui kama kaka Mboya ameiona, lakini Itumbi went live on his Facebook account. Alikuwa anazungumzia tallying centers. Itumbi amesema kwamba Kenya Kwanza wana tallying centers tatu. Ya kwanza ni kama hizi tallying centers zingine zote ambazo hata IEBC na wenyewe wanayo, kwa sababu hata IEBC na wenyewe pia wanalazimika kuyajumuisha hayo matokeo. Huko kwenye poto unazipata zile form kwamba zimeuploadiwa, zimesainiwa labda na mawakala wote, na matokeo ni yale ambayo yamekubalika na mawakala wote. Kwa hiyo na wao pia wana kazi ya kujumuisha matokeo ili waweze kupata matokeo jumuishi ya mwisho. Sasa Itumbi wameset Kenya Kwanza au UDA wameset tallying centers tatu. Ya kwanza ni inafanya kazi kama hiyo, ya pili inafanya kazi ya kuverify hiyo ya kuverify hizo taarifa zinazotoka kwenye tallying center hiyo na tallying center zingine za wapinzani na zinazotoka kwenye IEBC. Umeona? Na ina verify, na kuna ya tatu ambayo sasa inakwenda kuverify pamoja na matokeo wanayoyapata wao from the ground na kupost sasa kuona kwamba kwa ujumla matokeo yao yote kwa ujumla ni kiasi gani. Sasa mathematically kama Dennis Itumbi atakuwa yani kama William Ruto atafanikiwa kuingia Ikulu, maana yake ni kwamba Dennis Itumbi atakuwa amesaidia marais watatu kuingia Ikulu. He's a very intelligent person na mimi niko interested sana kufahamu what is really, yani huyu mtu yuko vipi on his really normal life. Kama nakumbuka hapo nyuma kuna kipindi alitekwa, alikamatwa akafanyiwa mambo ya ajabu ajabu, lakini thank God alikuja akarudi akawa yuko vizuri na nini, na alizungumza kwa nini alikuwa amekamatwa. So nachotaka kuzungumza hapo, na kama utakuwa umezungumza, kama utakuwa umeona IEBC huyu mwenyekiti kabla ya press ya leo, kuna press nyuma alifanya Akazungumza akasema kwamba anyone is allowed to make the tallying center anywhere he want. Yaani mtu yoyote ana uwezo wa kuweka kituo mahali popote ndani ya Kenya akakusanya matokeo jinsi atakavyokuwa yanatolewa, either huko kwenye vituo au kwenye tallying, kwenye nanili, kwenye website ya nani, kwenye website ya tume. Yaani huu ni uwazi mkubwa sana, uwazi mkubwa sana kuwahi kuwa experienced katika chaguzi zetu za kawaida za hapa Afrika Mashariki. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu wanakuwa na uhakika kwamba ni kweli ni sisi katika wingi wetu tumemchagua mtu ambaye anaongoza. Lakini ukiacha hivyo ni kwamba hata kama matokeo yatatangazwa na ni kweli ukawa umeshindwa, alafu hujakubaliana na matokeo, unayo nafasi ya kwenda kupinga hayo matokeo mahakamani. Unaona? So it is not just a credible and democratic election, but it is verifiable through the court of law. Unaona? Yaani wenzetu wanavyokwenda kwenye huo uwazi watatupiga gap nyingi, kwa sababu kwanza accountability itakuwa kubwa, kwa sababu mtu ukifanya vibaya unajua kabisa on the next election watu wakijipanga vizuri, mimi sitarudi kwenye uchaguzi. Openness itakuwa ni kubwa sana, na openness na accountability matokeo yake huwa ni maendeleo, matokeo yake huwa ni thinking kubwa ndio ambayo huwa inafanya kazi. Unaona, ndio matokeo yake. Nimefanya analysis na baadhi ya media hapa Tanzania. Of course in terms of analysis na unapokuja kwenye masuala ya uchaguzi sidhani kama nimeona kuna mtu leo Clouds amefanya analysis anasema kwamba Ruto atashinda directly. Sidhani kwenye point of analysis hiyo ni sawa, kwa sababu bado kura zinaendelea kuhesabiwa. Ni kweli hata mimi I would wish Ruto ashinde kwa sababu fulani fulani ambazo pengine naweza kuzideclare, lakini nachoweza kusema ni kwamba tuna vitu vingi sana vya kujifunza kwenye uchaguzi wa Kenya. Tuna vitu vingi, na kama Kenya wanakwenda sasa kwenye maturity kubwa ya kidemokrasia, na kama watapiga hatua kubwa ya maturity ya kidemokrasia, ukiacha kwamba wanayo matishio kama hayo ya ugaidi na vitu vingine, watatupiga gepu kubwa sana kwenye maendeleo. Wakenya watatupiga gepu kubwa sana kwenye maendeleo kwa sababu ya mifumo yao ya kisiasa na taasisi zao namna zinavyoendesha vitu. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana vya kujifunza, tuna vitu vingi, na uchaguzi unakuja 2025 kama mtu alivyosema hapo, kuna mmoja wetu amesema hapa kwamba itakuwa ni kitu cha ajabu kama tutakwenda tu hivi hivi, wakati kuna watu ikiwemo Wilson Mahera amekwenda kule na pamoja na mzee Kikwete wamekwenda kule na wanaona nini kinachotokea. Kura zinahesabiwa, kamera ziko hapa, yani kamera hizi hapa, kura zinahesabiwa moja baada ya nyingine inaonekana. Yani very impressive, very good. Yani Wakenya wana haki sana ya kujivunia kuwa Wakenya kwa kweli. Mimi naomba niishie hapo kwa sasa.
Wakenya wana haki ya kujivunia kuwa Wakenya. Mimi pia ninajivunia kuwa Mtanzania. Sasa ndugu yangu Mboya, haya matokeo ulipoweka hizi fomu, Mboya inaonyesha kama tu ni fomu inaonyesha kwamba ni fomu 34A, yes. Mpaka sasa hivi wanasema fomu ambazo zimekuwa reported asilimia 98.75, obviously asilimia karibia zimekaribia, maana ni 45,653 kati ya 46,229. Point yangu ni kwamba je, hizi fomu haya matokeo yake mbona hayaoneshi hapa katika presidential election kwamba nani kashinda na hajashinda? Au mimi nakosea jinsi ya kubonyeza? Mboya kipenzi.
Wala haukosei, unahitaji rights za kuweza kuidownload.
Oh. Kwa hiyo sasa kwenye ndio maana ukiwa na uwezo wa kupata hiyo nanili hiyo nafasi ya kudownload ndio utagundua Kisumu Odinga kapata kula ngapi, Kitui, Kisii, si ndivyo?
Ndiyo, Jim.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine unataka kuniambia ni kwamba kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi wanafahamu rais wa Kenya ni nani.
Kimfumo wanafahamu, lakini sasa sheria mpaka mwenyekiti atangaze.
Ndio. Okay. Kimfumo baada ya hizi fomu kuonekana, nani mpaka sasa hivi so far anaongoza?
Sasa media zinatangaza Bwana Odinga ndo anaongoza kwa maana ya 51%.
Wanasema anaongoza kwa kula zote hizo. Zote hizo.
Au unazungumzia kwa sababu nimeona NTV wamediscuss mpaka sasa hivi kura milioni 6 ambazo zimehesabiwa na wakasema Ruto anaongoza kidogo. Citizen TV nimeona wanasema Odinga ndo anaongoza katika kura kama milioni 5 hivi.
Ndio maana nasema Jimmy,
Kwa hiyo unasema vyombo vya habari vya
vyombo vya habari ni kama vimegawanyika kwa sababu the more wanavyohesabu na wao wana update. Kwa hiyo tutarajia labda zitakuja zitalingana tu. Ndio maana ushindani unaonekana mkubwa.
My point ni kwamba nataka nijue official, yani kama watu waliofanikiwa kuziona fomu zote hizo ambazo umezipost hapo, je, wanasema nani anaongoza au ndo hatuna bado jibu official? Ana official obvious, na nafahamu official atasema hao hiyo tume ya uchaguzi. Ana official statement yote kwamba bwana, baada ya kucheki mzigo wote huu Odinga tayari au Ruto tayari au bado so far.
Sasa unofficial mimi naweza nikasema ni Ruto ndo anaongoza, lakini kuna upande wa Odinga nakwambia ni Odinga ndo anaongoza. Kwa hiyo hakuna official.
Labda kuchangia haraka haraka, hilo zoezi la kutally hizo forms ni kazi kubwa, sio kazi ya kufanya dakika 5, inachukua muda. Kwa hiyo sidhani kama mpaka sasa hivi kuna mtu amezitally zote. They are about 40,000 zipitiwe, kwa hiyo itachukua muda kidogo. Kwa hiyo tuvute subira tu. Na issue ya media kutofautiana hii kwenye chaguzi ni very very common. Shida sisi Tanzania tujazoea, lakini nchi ambazo zina media nyingi is very very common. Utakuta BBC wamesema hivi, sijui Sky News wamesema hivi, ITV wamesema hivi, Channel 4 wamesema hivi, Reuters wamesema hivi. It's very very common, sio kitu cha kushangaza. Tuvute subira, official results will come out, kwa sababu kazi ya kutally this thing is a big job, na mara nyingi media organization wana stake their reputation on it, na wanajiproud, wanakuwa na pride kwenye reputation on getting it right. Kwa hiyo ndio maana kuna hizo tofauti hapa na pale, but in time kila kitu kiko wazi. The beauty about it, iko wazi. Hata mwenyewe ukitaka kufanya in your own time unaweza ukazi download form zote zitakuwa available.
Lakini kaka Panyali, media unasema wanapenda kupata credit kwenye mambo ya effective ya story unaoitoa, lakini hata ile sharpness kwamba ile umetoa story ya haraka, matokeo yapo wazi hivyo kabisa tunayaona. Mpaka sasa hivi bado hatuambiwi nani anaongoza jamani, kweli watu wanakuambia wapo na calculate kweli.
Mimi sioni tatizo because these things takes time, na 40,000 forms it's not a small job, it takes time, umeelewa? Kwa mimi I don't see what the issue is all about. The beauty ni kwamba kwenye mazingira kama haya ni vigumu kucheat kwa sababu kila kitu kiko wazi, it's open. Umeelewa? Kama ni leo, kesho, kesho kutwa, atakayekuwa mshindi ni mshindi kweli kweli, kwa sababu kila mtu ukitaka kuverify una verify kitu ambacho huwezi kwetu na wenzetu, they are open. Ukitangaza majibu ambayo sio, na hizo returns zote ziko wazi, hiyo form 34A ziko wazi kwa dunia nzima kuiona, so they will challenge you in court. There is something ya kujifunza hapa kwetu, big thing. Yani kuna vitu vingi vya kujifunza sisi. Asante.
Ah bwana, kaka Mgagikoko ukiwa tayari, Macho, Mzee Malima, Msajigo pamoja na Paulo Ushonge. Kaka Mgagikoko, okay. Kaka Macho zeni kaka Malima, kaka Macho, kaka Malima,
Kaka Jimmy,
karibu mheshimiwa mwanasheria, tunajifunza nini au Wakenya wanajifunza nini kwenye uchaguzi wetu?
nikate kiu yako kwanza. Nimepigiwa simu sasa hivi kutoka Nairobi, nasemekana baba ameshachukua tayari Ikulu ya
Ah? Kwa asilimia ngapi wanasema?
51.2.
Aha, okay. Endelea kaka Malima.
Mboya, nimepigiwa hiyo bwana, I cannot vouch for its truthfulness, lakini marafiki zangu wa huko wananiambia hali hivyo ndivyo ilivyo yani. Anyway, Jimmy, tukiacha habari hizo nadhani Panyal ameliweka hili vizuri kabisa kwamba nadhani kwa sasa hivi huu mshawasha, nani anashinda nani atashindwa, it's not a big deal, ila nadhani kwa maoni yangu mimi big deal ni the process ya elections.
Unajua kusema kweli uchaguzi ni mchakato. Na hicho ndo kitu cha msingi zaidi kama ilivyo demokrasia yenyewe kwamba ni mchakato. Kwa hiyo lile swala la kupiga kura ndani ya dakika 1, 2, 3, 4 sio muhimu sana kama process nzima tangu siku ya watu kuanza kuchukua fomu, kujiandikisha, kupiga campaign, maboksi kuletwa kwenye vituo, wasimamizi kuwepo kwenye vituo, vituo kufunguliwa, watu kujipiga mstari na kuanza kupiga kura, kura kuhesabiwa mbele ya watu, mbele ya kamera, tallying kufanyika na mwishowe matangazo kutolewa. That is very big. That's very big and that is democracy. Na hicho kitu ndicho ambacho Kenya wametufundisha kwamba jamani, haya mambo si tu kwamba Uingereza au Marekani au wapi, hata Afrika inawezekanika hivi yani. Utaona kwamba how is it possible kwamba vice president na president wake wako kambi mbili tofauti, wanarushiana vijembe kamle, hakuna shida, hakuna matata. That is very telling. That is very telling. Ni muhimu sana kwa demokrasia na ni jambo jema sana. Cha pili, kuona kwamba sehemu ambako kura inapigwa, watu kura zinahesabiwa mbele ya umati wa watu, mbele ya macho ya watu, na wakishamaliza kuhesabu kwenye kile kituo, kila mtu anaruhusiwa kurusha matokeo anavyotaka popote pale, na ofisa anayehusika kubandika kwenye ubao wa matangazo wa kituo kile. It's so refreshing, it's so good. Yaani sipati picha kwamba kuna Watanzania wamekwenda kushuhudia uchaguzikenya, wakati ambako sisi tuna mpaka sheria ambayo ilikuwa inawalazimisha watu kwamba usisogee kwenye kituo cha kupiga kura ndani ya mita 200. I don't know how do they feel about it. Yaani aisee, Wakenya wametuaibisha sana ndugu zanguni. Hawa jamaa wanatuaibisha sana sana. Tunaonekana sisi sijui ni watu wa namna gani. Lakini that's not is not the point. The point ni hii ambayo ilisema paka Kapo. Hawa jamaa aisee watatupiga big, yani gap la kufa mtu yani. Unajua kwa uwazi huu ambao wameuonesha kwenye kupiga kura, kufanya mahesabu, kutally na kutangaza, inapeleka message kubwa sana kwa wanasiasa. Kuna kitu kimoja ambacho mimi nakisema na huwa na differ na political scientist wengi. Mimi nina imani Jimmy, mtu ambaye ana damu na ngozi ya siasa naturally is a very good listener. Mwanasiasa akishajua kwamba this is no to the public, they will never do it. Lakini akishajua kwamba I can do it and the public will be quiet, atafanya sana sana sana. Kwa hiyo Wakenya kwa utaratibu huu wamepeleka message nzito sana kwa wanasiasa, na wanasiasa wanajua kwamba I say kumbe at the end of the day sitasaidiwa na mjomba, mama, shangazi, ni debe tu ndio utakaloamua. Only the people who will queue to vote, they will decide. Hiyo itasababisha accountability ya hali ya juu sana kwa wanasiasa wa Kenya. Siwezi kusema kwamba itakuwa ni 100%, lakini kwa wao kujua kwamba at the end of the day it is the voters who decide that I be in the office, public office or not. Hiyo inatosha sana sana sana, kwa sababu kila mwanasiasa atahakikisha kwamba nitafanya kile ambacho najua electorate yangu ina demand nifanye. Mwanasiasa akishajua kwamba wapiga kura wangu wana demand ABCD na bila kufanya ABCD sita crossover, then kuna vitu hivi vinatokea, either I deliver au ni kwamba hii ofisi sio tena tamu, kwamba there is nothing I am going to earn or to get out of that. Kwa sasa ukisha create conditions kama hizo, unajenga utamaduni wa accountability ya hali ya juu, kwa sababu unafanya watu wakora wakora, watu wahuni wahuni, wale ambao Mheshimiwa Humphrey Polepole anasema wahuni wapo wapo, watajiondosha kwa sababu wataona kwamba aidha hii sehemu hailipi tena, au hata kama inalipa sina uwezo wa kudeliver to the expectations ya my electorate, kwa hiyo nikigombea nitapigwa chini. Kwa utaratibu huo, ndugu zanguni, wenzetu Kenya watatupiga gepu kubwa sana, kwa sababu institutions zao zitaweza kudeliver, kwa sababu wale ambao wamepewa hiyo ridhaa ya umma kufanya hizo kazi wanajua kwamba watabaki tu ofisini, si kwa sababu they are backed up by the state, they are backed up by guns, they are backed up by money, but they are being backed up by the people who are voting. Hicho kitu kwangu mimi ndo somo kubwa sana ambalo Kenya jana na leo wanatufundisha kwamba mwanasiasa, jua kwamba nguvu yako ni na uwezo gani ulionao kuweza kuwaconvince wapiga kura wako, na ni kwa namna gani utakuwa umeweza kudeliver kwa umma wapiga kura wako, ndicho kutakacho kufanya uwe kiongozi wao, na sio janja janja ama nguvu ya dola au kitu kingine. Sijui leo rafiki yangu Dr. Bashiru anajifeel vipi, kwa sababu Wakenya somo ambalo tunapata hapa Jimmy ni kwamba huwezi ukatumia dola kubaki madarakani, utatumia tu nguvu ya umma wa watu kubaki madarakani na sio nguvu ya dola kubaki madarakani. That is the big lesson we are learning here. Na kwa hili hawa jamaa watatengeneza utamaduni wa uwajibikaji wa hali ya juu sana, utawapropel si tu katika mambo ya siasa, utawapropel katika kufanya maendeleo. Na hapa ndipo tutakapoona kwamba kinachofanya maendeleo ya kweli kwa maendeleo ya nchi nzima na kwa mtu mmoja mmoja, sio vision ya mtu mmoja bali ni nchi nzima kutambua ya kwamba tunachokitaka sisi kama electorate ndicho ambacho kinafanyika. Hili ni somo kubwa sana, and I only hope kwamba labda hii itatupusha na sisi kuona kwamba jamani, kweli tunahitaji kuwa na taasisi ambazo zinaweza zikafanya uchaguzi ambao sio tu transparent but it is credible and it is also verifiable. Hao wenzetu wametuonesha njia. Asante sana kaka Jimmy, hayo ndio ya kwangu for the time being.
Lakini Dr. Malima, nataka nikuulize kitu kimoja. Nchi zetu za Kiafrika wanasema kuwa rais, to be the president is not about sio about
Jimmy au Jimmy mtandao wako unasumbua.
voting.
Sasa kaka Jimmy,
Unanisikia?
nakusikia Jimmy, nakusikia.
Wanasema it's not about vetting, it's not about voting, it's a vetting. Kenya yenyewe wakoje Kenya? Kwamba na wao ni kuwa rais unahitaji kufanyiwa vetting, watu wakunusenuse, au ni voting tu za wananchi wakikupenda poa, as long as kwamba una akili timamu, umevuka miaka waliosema na una maadili. Doctor.
Sasa
Wengine nchi za wengine za Afrika, sijasema Tanzania, wanasema it's all about vetting.
Jimmy, kabla sijajibu, hebu unaposema it's all about vetting unamaanisha nini?
So unasema bwana, labda ukitaka kumteua mtu mnabidi mfanyie vetting, unamvet. Sasa ndio wanasema sio Tanzania, wanasema nchi za Kiafrika mara nyingi wanasema to be the president lazima wakuvet, watu wakunusenuse, wajue kwamba wewe unatokea wapi.
Sasa anayetakiwa kukuveti ni nani sasa?
Sasa wengine wanasema wanakuveti watu wa mfumo eti ndio wanasema sasa huyu tunampachika huyu. Kwa Afrika sasa, sijasema Tanzania jamaa.
Mimi Jimmy, mimi mawazo yangu mimi kama mimi hiyo system kwamba mtu awe vetted ni system ya hovyo kabisa na haifai, kwa sababu ukifanya hivyo ni kwamba kuna chombo cha watu ambacho kitachagua nani awe rais na sio tena watu, sio tena wapiga kura wao wenyewe. Na Jim, utakubaliana na mimi kwamba that is very wrong and it is not even the right thing to do. Hata kanisa Katoliki sisi ambao makadinari wanaamua kumchagua nani awe ni papa, hawana system kama hiyo, kwamba kuna kakikundi kadogo kama papa fulani watakaa chini waamue nani awe ni papa. Tukisha wao walishaamua kwamba electorate ya upapa ni makardinali wote dunia nzima. Kwa hiyo hiyo ndio electorate. Basi hiyo electorate kwa ujumla wake ndio itakayoamua nani awe papa, sio kakikundi kadogo fulani, kamati ndani ya kamati inakaa pembeni afu inaamua sisi tunaona tumpendekeze kardinali fulani au bishop fulani, huyu ndo achaguliwe papa. That is wrong. Hata hao hawatumii principle kama hiyo. Kwa hiyo mimi mawazo yangu ni kwamba system kama hiyo kwamba tuwe na kakikundi kadogo, wanaweza kawa na intentions nzuri kabisa kwamba jamani, hii public hii kuna holopoloi hapa, kuna watu ambao they don't even know their own best interest, they can vote against their own best interest. Huwezi ukaruhusu kila mtu achague nani. Okay, unaweza ukawa na mawazo kama hayo na kwa nia nzuri kabisa, mapenzi mema kabisa kwa nchi yako, lakini Jimmy, that is wrong, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo mwananchi ambaye hajui kusoma A, E, I, O, U anavyovifikiria, anavyoviperceive ni tofauti kabisa na wewe ambaye ni profesa au wewe ambaye ni bilionea au wewe ni mtu ambaye kwenye social class ya aina fulani. Of course democracy na weaknesses zake, na mojawapo ndo hii kwamba it is very very possible kwamba mwananchi wa kawaida akavoti mtu kwa sababu tu ya haiba yake, sura yake, anavyoongea, anavyovaa, akadhani ni mtu mzuri, kumbe huyo mtu ni mtu wa hovyo, na atakapoingia ofisini ataweza akafanya mambo ambayo they are completely against masilahi ya mtu aliyempigia kura. Hiyo sio possibility. It is true, it is true, it is practical, it has happened kwamba inatokea watu wanapiga kura, wanampigia mtu ambaye mtu huyo anakuwa hawezi kufanya, hawezi kutimiza, ama hawezi akaja na policies ambazo zitakuwa in the best interest ya wale watu waliompigia. Hiyo ni weakness ya democracy na inafanyika inatokea all over the world. Lakini that notwithstanding, still, sorry Jimmy, kuna mtu anipigia hapa. Still ni jambo jema kwamba every vote counts. Voti ya tajiri, voti ya maskini, voti ya profesa, voti ya mtu mwenye PhD, voti ya mkulima, voti ya mfanyakazi, all of them they are the same. Aggregate ndio itakayo determine kipi ni kipi, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna ushahidi kwamba ni mtu wa aina fulani tu ndiye anaweza akadeliver. Ukiangalia kwenye historia ya dunia kuna watu ambao walikuwa wanaonekana kabisa ni hopeless, lakini walikuja kudeliver vizuri zaidi kwa zidi wale ambao watu walidhani kwamba they have been the best. Kwa hiyo hiyo weakness ya demokrasia kwamba kuna possibility ya mtu akavote against their own best interest haitakiwi kuwa ni ground ya kusema kwamba pawe na kakikundi kadogo ka kuweza kuveti watu fulani, alafu huyo mtu atakayekuwa vetted sasa ndo aje awe voted. Ukishafanya hivyo, there is a real possibility kwamba hako kwa kikundi kadogo ka kuweza kuveti nani aje apigiwe kura kakanunuliwa, kakawa corrupted, kakawa bribed, kakawa kanatoa watu wa hovyo ndo kuja kugombea. Kwa hiyo it is safe kuachia the field ikawa as open as possible, yeyote atakayeweza kuchomoza apite. Kwa hiyo kaka Jimmy kasora kumbe watu wawe vetted, hicho kitu ni hatari sana ndugu yangu, hicho kitu ni hatari sana, tunatakiwa tukikatae.
Na Kenya wameshatuonyesha hapa kwamba huhitaji vitu vya namna hiyo. Sina uhakika, sijui kama Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Ruto, Profesa Wajackoyah na yule mwenzake, sijui kama amekuwa vetted, I don't know, lakini mimi I am very against hiyo system, notwithstanding kwamba democracy ina downside yake ya kwamba kuna possibility ya mtu akampigia kura mtu ambaye atakuja kufanya vitu ambavyo viko against their own best interest. Lakini kwa vile system inaonyesha kwamba nikikuvoti leo haina maana kwamba kila kitu kimeisha. Ndiyo maana wenzetu wameona kwamba kuna masuala ya kuwa na recall vote, kwamba tumekupigia kura lakini usipodeliver we can recall you. Hizo ni mechanism za kuweza kudeal na hizo failures za democracy. Tunaweza tukawa na system kama hiyo kuliko kwamba tukakipatika kikundi fulani katufanyie vetting. That would be very terrible, Jimmy. Asante kaka.
Labda ningependa kuongeza kwenye swala hilo, na ndio maana kuna checks and balances. Wamarekani wana shida kwenye system yao, lakini watu walio compose system ya Marekani they were very smart people, na ndio maana wao uchaguzi wa the House and the Senate unakuwa staggered ukilinganisha na uchaguzi wa the president, so that wakiona sometimes kwa namna moja ya kumvet au ya kumvet huyo president wao kwenye midterms, wanampa kura. Hizo kura wanazopata senators au wanazopata senators ni vote of confidence kwa the president. Akifanya vizuri huenda wakamwongezea majority ya chama chake, akifanya vibaya wanampunguzia majority ya chama chake. Hizo checks and balances. Kwa hiyo yeah, issue ya kuvet, una vet wewe kama nani bana? The criteria, wewe ni Mtanzania, wewe ni Mkenya, fanya kazi, ukiwa vizuri unaendelea, kama sio vizuri at some future date tunakuondoa. Full stop. Masuala ya vetting ni Chinese Communist Party. Asante.
Sasa kaka Malima, kabla hatujaondoka kwako, sasa unafikiri kwamba labda hili swala la chama cha KANU kupasuka vile kuja na vipande vipande, mara Jubilee kesho hivi kesho hivi, labda ndio imesababisha labda kuwa kuna uwezekano mrais wa Kenya kubadili viongozi katika ngazi ya urais? Labda CCM inakuwa ni shida kwa sababu ishakuwa chama cha siasa kipo pale, hakijawahi kuvunjika, kinatengeneza mfumo. Hata Kenya ni ngumu kutengeneza mfumo kwa sababu ni vyama vinagawanyika gawanyika, muungano toka, wamekimbilia huku, wamegombana. Kufikiri labda hiyo ndio sababu ya Kenya, labda unaona sasa hivi tunaweza tukapata rais ambaye labda Mheshimiwa Rais alikuwa mtake aliyoko madarakani, lakini mwingine akashinda. Kaka Malima.
Jimmy, mimi nafikiri sio hivyo. Ni mtazamo wangu, I might be totally wrong. Mimi nadhani sio okay, tuseme hivi kwamba kupasuka kwa KANU kulisababishwa na nini? Kulisababishwa na excesses za KANU yenyewe kufanya the West. Lakini pia ninaweza nikasema kwamba ni conditions, peculiar conditions za Kenya ambazo zilipelekea Kenya KANU kupasuka na ambayo imepelekea sasa kuona kuwepo kwa vibrance ya democracy ndani ya Kenya. Ukiangalia vizuri kwenye historia ya Kenya tangu 1963 on the date of independence ya Kenya, it has been conflictual all along, ndani ya KANU, nje ya KANU, ambayo ni tofauti sana na Tanzania. Kuna conformism fulani Tanzania, sijui ilisababishwa na nini, ya watu kuwa one-sided on many things, ambacho kimesababisha CCM imebaki intact as it is up to date. Lakini Kenya haikuwa hivyo yani.
Kenya hata ndani ya KANU yenyewe kulikuwa kuna upinzani mkali sana ndani ya KANU kama chama kimoja, bado kulikuwa kuna upinzani ndani ya chama. Lakini kwa Tanzania labda kulikuwa na kaspel kadogo ka 1991, yes, 1990 mpaka 1995, kile kipindi cha G55. Other than that sikuwahi kuona ama kusikia kwa historia kwamba ndani ya labda going way back enzi za TANU, ile 1961 mpaka 1977 kwamba kulikuwa kuna hiyo minyukano ya ndani kwa ndani, kwamba kuna watu wanasigana kwa mitazamo. Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Kila mtu kwa kiasi kikubwa walikuwa na buy into anachokisema Mwalimu Nyerere, na ukidiffer wewe utakuwa completely out of the picture. Sijui ni kwa sababu ya kwamba sisi wasomi walikuwa ni wachache sana, ama wafia demokrasia ndani ya nchi walikuwa ni wachache sana. I don't know. I don't know. Sasa if you put that aside, Jimmy, ninadhani kwamba wananchi wa Kenya katika umoja wao kama wa Kenya wamekuwa ni watu ambao wamejitoa muhanga sana kuweza kustruggle kufika hapo walipofika. Yani it was not easy. Kumbuka watu kama kina Profesa Wangari Maathai, vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. It was not easy watu kwenda kupambana na regime ya Moi mpaka wakamtoa madarakani. It was not easy kumwaga barabarani watu kwa maelfu kwa maelfu. Tusisahau mwaka 2007, haya tunayoona sasa hivi ni matunda ya mwaka 2007, 2008 kwenye uchaguzi ambao watu waliuawa. Haya tunayoona leo tusijisahaulishe kwamba hii it didn't come with no price. There was a price tag, and the price tag, it was people's blood on the street. Sio mtu mmoja, mtu wawili watatu, thousands of people. Hii katiba ilikuja baada ya thousands of people wamekufa, kila mtu anaona kwamba hapa we are all of us losers. Tulioko madarakani, serikalini, kwenye business, we are all of us losers. Something has to change. Ndo katiba mpya ikaja ambayo sasa ndio inatupatia haya matunda. Kwa hiyo there was a price. Kwa hiyo Jimmy, wenzetu wa Kenya, they were ready and willing to pay for a price, a blood price. Sasa sisi tuna somo hapa kwamba jamani, na sisi tunataka tulipe price kama hiyo. We will be stupid, tutakuwa watu wapumbavu wajinga kuliko kupitiliza kama tumeshapata somo hapa kwamba jamani, wenzetu wamefikia hapa kwa sababu iliwalazimu kupitia njia kama hii. Sasa jamani, na sisi tupitie huko, eh? Tutakuwa watu wajinga wa namna gani? Msemo wa mzee Ulimwengu, tutakuwa ni mazuzu wa namna gani, eh? Kwamba tunajua kabisa kwamba this has worked, this hasn't worked, lakini na sisi tunang'ang'ania tu kwamba na sisi ngoja tupite huko huko. Huo utakuwa ni wenda wazimu. Kwa hiyo mawazo yangu ni kwamba sisi wote Watanzania wote, wanasiasa, wasomi, wachumi, wafanyabiashara, mwananchi wa kawaida kawaida, lakini hasa hasa viongozi wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, they have a civic responsibility on their shoulders kuona kwamba there is something which has worked somewhere, we can copy and paste, we can adjust it according to our situations, which can help us to move to where we believe that that's the right way to be. Kwa hiyo tuna jukumu hilo, tusijifanye kwamba Wakenya leo wameamka wanafanya uchaguzi mzuri namna hii, kwamba hii imetokea hivyo kwa saa, ni kwa sababu watu walilipa damu barabarani. Sasa sisi tunataka na sisi watu wetu walipe damu barabarani ndio tuwe na uchaguzi ambao tutajisifia kwamba huo ni uchaguzi mzuri? Hapana, hatutakiwi kuwa hivyo, na tukifanya hivyo tutakuwa ni watu wajinga, wapumbavu waliopitiliza. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tukae pamoja, tuweke taasisi ambayo itaweza kufanya uchaguzi ambao ni credible na verifiable, utakao tufanya na sisi tusimame vifua nje tujisifie kwamba Tanzania, this is how we do our elections, see how sweet it is, see how good it is, of which we are proud of. Na tunajua namna ya kufanya hivyo, tutengeneza katiba ambayo ni acceptable kwa majority, itakayotuhakikisha kwamba tunakuwa na tume ya uchaguzi ambayo hata aliyeshindwa akikataa kwamba nimeibiwa, the public kubwa inamwona kwamba wewe ni muhuni tu, wewe ni mkora bana. Hiyo uchaguzi kila mtu amenani hapo phone anasema umeibiwa, umeibiwaje wakati wewe wakala wako alikuwa pale amethibitisha picha hizi hapa tumepiga, imehesabiwa voti moja baada ya nyingine. Watakuwepo watu wakora ambao watapiga kelele kama nimeibiwa, lakini kwenye process ambayo ni transparent kama uchaguzi wa Kenya, hata ukisema hayo ndugu yangu Jimmy, watu watakuona kwamba wewe ni muhuni, wewe ni mkora, kwa sababu wengi wamejiridhisha kwamba jamani, huu uchaguzi kwa kweli ni huru na wa haki. Kwa hiyo swala Jimmy sio CCM kupasuka, swala sio sijui nini na nini, ni kwamba wenzetu wamefika hapa walipofika kwa sababu walipay such a huge price. Sasa na sisi tusiende huko, we can avoid that, na tukiavoid hicho, that will be a true statesmanship, kwamba kweli huo ndo sasa uongozi uliotukuka, kwamba wewe unaweza ukaavert crisis kama hiyo ya watu kulipa damu ukapata kitu bora kama wao, lakini wewe bila kupitia njia hiyo. Hiyo ni challenge kwa wanasiasa wetu, lakini na sisi Watanzania, wananchi wa kawaida, tuna jukumu la kuwa press mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sijui diwani, sijui mbunge, sijui rais, tusiangalie kule mbali sana kule. Kila mtu kwenye mtaa wake akigang up dhidi ya serikali yake ya mtaa, ikafika serikali ya kata, ikafika serikali ya kata, ikafika serikali ya wilaya, it will be impossible kukataa, people will change. Tatizo la Tanzania tuna maneno mingi lakini no action. Asante kaka Jimmy, nakushukuru.
Nakushukuru sana kaka Malima. Na moderator wenzangu, labda tu mnisaidie moderator mwenzangu kwamba nitaka na swali nataka niulize. Nimemwona yule George mvuta bangi anapata kula chache kweli so far mpaka sasa hivi katika kula ambazo zimehesabiwa milioni 5. Jamani, nimeweka linki hapo juu. Hii ni National TV. Kula ambazo zimehesabiwa ni 5,875,661. George mvuta bangi, mimi nilitegemea at least angepata kula angalau hata milioni basi, lakini so far mpaka sasa hivi katika kula milioni 5 anakula 24,000 tu, pamoja na huyu David wa Ihiga amepata kula 13,000 tu. Kwa hiyo kuna uwezekano, nitaka nimsikie Mboya anasemaje na kaka Panyali, kuna uwezekano mchuano huu sivyo kama ambavyo mimi nilitabiri kwamba mchuano huu unaweza kaenda second kwamba wagombea wakajikuta hakuna anayefikisha 50%, lakini navyoona kabisa kuna mmoja atapata asilimia zaidi ya 50 kutokana hawa washindani wa pili hao, yani wamepigwa vibaya sana. So far katika kula, hebu ashumu katika kula ambazo zimeshahesabiwa, huyu anayejiita George mvuta bangi ana mpaka so far, jamani, alisema anavuta bangi, labda sema jina baya hapana, alisema mwenyewe anavuta bangi na alisema kabisa kwamba akipata urais anatafuta soko la kuuza bangi Canada na Marekani kutokea Kenya. Ana wastani wa 0.4, yani hata 1% hajafikisha. Huyu mwingine ana 0.23. Kaka Panyari, una mawazo gani kwenye hawa wagombea wengine? Wapo.
Jimmy, naomba nikurekebishe kabla ya kaka Panyari hajaja hapa.
Rekebisha ndugu yangu, twende kazi ehe.
Asante. Kwa mujibu wa nilivyokuwa nikiangalia sasa hivi nani Citizen ni walikuwa na mhoji ni kiongozi wa UDA kwenye jimbo la nani kule Turkana. Alikuwa anasema kwamba mpaka sasa Tume ya Taifa nani ya Uchaguzi wa Kenya IEBC haijaanza kuhesabu kura za uchaguzi mpaka sasa, na wanavyoona haitahesabu leo, itaanza kuhesabu kesho, kwa sababu hizi nani fomu namba 34 anazoweka kwenye mtandao, sawa, ni fomu za matokeo yote jumuishi, hazijaanza kufanyiwa clearness kwamba hizi ni kura sahihi au sio sahihi, hizi zimekosewa, bado hawajaanza kufanya hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba Wakenya wao watulivu, matokeo yote yataanza kuhesabiwa kuanzia kesho, anavyofikiria kesho au leo usiku wa manane, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio itaanza kuhesabu kura. Na akawa anasema ndio maana unaona ukienda kwenye station kwa mfano Citizen wanaonyesha Odinga anaongoza kwa asilimia 51 na kuendelea, lakini chaneli zingine zinaonyesha Ruto anaenda anaongoza. Akasema hii inatokea kwa sababu ni jinsi gani mtu alivyo na kasi ya kudownload hizi fomu kwenye kituo chao na kuzijumlisha, alafu anatoa matokeo.
Kaka Richard, kaka Richard, kaka Richard,
Naam.
Kaka Mboya alitusaidia hapo, naomba nitaweka kidogo. Nitaweka hicho anachokisema. Hicho ni kwamba hizi fomu, majibu ya fomu zote, majimbo yote yameshatolewa kuhusiana na uchaguzikenya.